Kuna story ya RAYVANNY. Umeona? Wiki nyuma RAYVANNY alitoa tangazo, yani amenunua gari mpya aina ya ROLLS ROYCE, na inasemekana RAYVANNY ndo msanii wa pili kununua gari ya gharama. Ukiachana msanii wa kwanza ambaye ni Diamond Platnumz, Simba la Mazimba Dangote, anafuata RAYVANNY nyeupe. Umeona? Ukitoa hiyo hapo, katoa ngoma yake Tetema. Sema round hii India. Umeona? Sasa watu wengi wamedoubt, bwana RAYVANNY ameisha, na kama wanavyomuita King of Remix. Umeona? Sasa mimi nataka kujua, je, RAYVANNY kiwango kimeshuka, anaanza kurepeat nyimbo zake za nyuma au shida nini? Kwa nini asimuige mwenzake Mbosso? Shida iko wapi kwa RAYVANNY?
Kiukweli bwana, wabongo hawana jema. Wabongo hawana jema, na hiyo ni kitu cha kawaida, yani wabongo kusema, yani hata kama atoe ngoma gani, lakini lazima wabongo watasema sana. Na sababu ya RAYVANNY, kwanza kabisa umesema kwamba kwa nini ameirudia ngoma ya Tetema.
Sasa hivi yuko India.
Yuko India, amefanya kazi na mwanadada anaitwa Nora Fatehi, si ndio? Eh? Yule dada bwana, kwanza kabisa ana audience kubwa. Umeona? Unajua Wahindi walivyokuwa wengi, eh? Yaani ukachana wa China, Wahindi wako wengi sana. Kwa hiyo mtu anaangalia soko la mziki, yaani jinsi gani afanye kazi na nani ili aweze kupata pesa zaidi. Unajua RAYVANNY kitu ambacho ametega, kitu ambacho watu wengi sana hawajui ni kwamba RAYVANNY bwana amefocus zaidi kupiga pesa mtandaoni, yani online. Yaani anataka kupiga streams, kupiga views. Hicho ndio kitu ambacho kinamfanya RAYVANNY ana uwezo wa kununua ya ROLLS ROYCE. Na uwezi amini, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hii Tetema remix aliyoifanya na huyu dada wa Kihindi ndio iliyomfanya amnunue ROLLS ROYCE. Ushaelewa? Kwa sababu gani? RAYVANNY ukachana mambo ya show ambazo anazozipata, RAYVANNY sio msanii wa kufanya kiki labda au nini, sio mtu wa hivyo sana. Umeona? Kitu anachofanya yeye ni kwamba ukienda kwenye streams, wasanii ambao wana streams nyingi zaidi Spotify hapa Tanzania, kwenye top 5 RAYVANNY yupo. Ushaona? Ukija kwenye upande wa subscribers, RAYVANNY ni namba 2 upande wa Sub-Saharan countries. Yani hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, jamaa na yeye ndo mwenye subscribers wengi namba 2 baada ya Diamond. Umeona? RAYVANNY ndo msanii ambaye ukienda nchi za nje, kwa mfano ukienda sehemu kama huko India, ana fan base kubwa sana huyu jamaa. Umeona? Kwa sababu alisha kufanyaga nyimbo inaitwa Pepeta na huyu huyu dada anaitwa Nora Fatehi. Sasa hivi amerudia tena. Sasa ile Pepeta walioifanyaga mwanzoni, ile pale ilikuwa ni for the love of art, yani tu kwa upendo wa sanaa yao. Ushaelewa? Ehe, lakini hii Tetema ya remix waliofanya na Nora Fatehi hii imekaa kibusiness zaidi. Yani imekaa kibiashara, business wise. Kitu ambacho hata wewe Chile ungefanya. Ushaelewa? Yaani wewe uwezi ukaenda vitani. Una bunduki mwanangu na AK47 ndani ukaenda na kiwembe. Umeona? Alafu unaona kabisa da huu wembe huu watanimaliza, wakati ukaiacha bunduki yako iko ndani. Lazima urudi ubebe bunduki mnyamwezi ukakiwashe. Kwa hiyo Tetema ni kama, yani ni kama kitu ambacho RAYVANNY kinamuingizia hela kwa muda mrefu sana. Yani ndio kitu ambacho ni moja kati ya track ambazo anazitumia kama silaha yake kubwa. Ushaelewa? Kwa sababu ile ngoma unajua mwanangu amefanya remix na Maluma kabla ya kufanya remix na huyu dada wa Kihindi. Alipofanya na Maluma imefanya RAYVANNY ametajwa katika tunzo za Grammy, amekuwa recognized. Ushaelewa? Imemfanya amefanya performance almost katika majukwaa makubwa sana duniani. Ngoma hiyo hiyo ya Tetema. Hiyo Tetema hiyo imemfanya RAYVANNY ameingia kwenye chart ya Billboard. Ushaelewa? Kwa sababu alipofanya collab na Maluma. Kwa hiyo sasa hivi sasa kitu kilichotokea sasa hivi kumhusu RAYVANNY mpaka kufanya ngoma na dada wa Kihindi ni kwa sababu ni mchongo ambao unasemekana kwamba hati miliki imeuzwa kwa T-Series. T-Series katika channel ambazo zina subscribers wengi duniani. Wewe YouTube utakuwa unajua hiyo, si ndio? Ukiachana na Mr Beast ambaye ana subscribers milioni 400, inafuata T-Series wana subscribers zaidi ya milioni 300. Mule wanaposti trailer za movie za Kihindi pamoja na masongi ya Kihindi yote unayakuta T-Series. Wanachofanya wale jamaa wananunua, yani ni kampuni ambayo inanunua hati miliki, wanaposti video kwenye channel yao. Umeona? Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana RAYVANNY ameruhusu hiki kitu kitokee, kwa sababu ile ngoma haijapostiwa kwenye akaunti ya YouTube ya RAYVANNY wala yule dada Nora Fatehi, imepostiwa kwenye akaunti ya YouTube ya T-Series, which means kwamba inasemekana kwamba copyright, hatimiliki ya ile ngoma ni imenunuliwa na T-Series. Kwa hiyo wale pale wameshakatiwa hela yao kabisa. Umeelewa? Yaani RAYVANNY alishakatiwa hela yake na yule Nora Fatehi ameshakatiwa hela yake. Na ndio maana kuna siku RAYVANNY akazungumza akasema kwamba Tetema kuna watu wengi sana wametia hela pale. Yaani ile ni moja kati ya ngoma ambazo zimemuingizia hela Ndefu sana. Ushaelewa kwa sababu gani? Ndio ilikuwa huu mchongo. Umeona eh? Kwa hiyo hii bwana, hii ngoma imekaa ki business wise sana. Yaani hii Tetema au Mama Tetema inaitwa sasa hivi. Hii bwana imekaa ki business wise sana. Ni pale kuna mpunga mrefu sana ambao Vanny Boy ameukamata.
Kwa unasema Tetema inasemekana ROLLS ROYCE kanunua kupitia hiyo nyimbo.
Eh, yani hii remix ndio imenunua ROLLS ROYCE for sure. Ushaelewa?
Pale WCB pale kuna wengi sana wametoka. Umeona? Kuna Mbosso, Lava Lava. Lava Lava ametuchokonoa, maana anaposti picha, anaposti nini. Sasa naye simuelewi, si unajua? Naye kapotea kwenye game, anatisha tishia. Baba nani Mwijaku juzi akamchana live.
Ndio.
Umeona? Eh, kumchana live bwana, kumbe sasa sijui ni kiki, sijui ndo promotion, sijaelewa.
Kumbe mdogo wangu unajua vitu eh? Ile promotion kaka. Ile promotion black and white. Yaani pale ni promotion. Mwijaku sio kwamba eti amemsema Lavalava kwamba Lavalava umefuta kila kitu, mziki hautaki Instagram, mziki unataka sijui hamna. Ile pale bwana ni ndio jinsi ambavyo Mwijaku anavyopromote vitu vyake. Ushaelewa? Yani Mwijaku usije ukadhania kwamba eti anamchukia mtu, hamna. Ndio the way ambavyo Mwijaku anavyopromote content zake. Yaani watu wake ndio hivyo wanavyo promote. Kwa hiyo ile ni promotion. Kwa mimi ninavyofahamu, kwa IQ yangu nilionayo, ile ilikuwa promotion bro. Sio kwamba eti labda Mwijaku ameamua amseme vibaya Lavalava for kutoka moyoni, hapana. Ile ilikuwa ni promotion strategy. Mwijaku huwaga na promote vitu negatively. Ushaelewa? Yani Mwijaku ana promote vitu negatively, asifii, anakuponda. Lakini at the end of the day hakuna bad publicity wanasema. Yaani wewe watu wakuseme vizuri, wakuseme vibaya, wewe unaenda mjini tu. Ushaelewa? Kwa hata kama watu wakikusema vibaya unaenda mjini. Kwa hiyo pale Mwijaku anawasema watu vibaya, lakini still ni kama vile amewapromote. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mwijaku amefanya, very genius move yani. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wamepay attention baada ya kusema kwamba tumeona baada ya Mwijaku kumponda Lavalava, watu wengi sana wamepita katika page ya Lavalava. Wakagundua kwamba okay, Lavalava bwana ana lebo yake inaitwa Bite Gang. Lavalava bwana ana EP yake inaitwa Time. Kwa nini? Kwa sababu Mwijaku ameiponda. Ushaelewa? So ilikuwa ni genius promotion strategy. Umeona? Kwa hiyo wametisha sana kufanya vile, lakini kiukweli msanii ambaye ametoka WCB na akafanya vizuri effortless ni Mbosso.
Mbosso wakati Mbosso ametoka effort, wakati Diamond ndo ambaye anampush. Hata ukiangalia ngoma yake ya Power 75% studio alikuwa na Diamond. Umeona? Sasa Diamond sasa inasemekana sasa Diamond amebase upande mmoja. Umeona? Ukiangalia Mbosso wakati anatoka WCB hakulipishwa. Umeona? Lakini wengine hao wametoa senti. Imekaje kwamba Mbosso ndo mkali sana pale kuzidi wote au imekuwaje?
Dai bwana, kuhusu issue ya Mbosso hii kuna mambo.